Jumapili iliyopita kama saizi tulikuwa kanisani tunafanya debate. Tulikuwa Ukonga kwenye kanisa la Wasabato, watu walitualika kanisani. Alhamdulillah, nimekuwa napigiwa simu kutoka sehemu mbalimbali duniani, wengi wakiwa wanataka kuingia katika dini ya Allah. Wanasema, Shehe, tumeona mkutano wenu, kwa hiyo tufanyeje? Kwa hiyo wengi nawaambia waende wawatafute mashehe katika misikiti waweze kusilimu, kwa sababu mkutano ule ulikuwa ukirushwa live. Ilikuwepo Mtoro Online TV, alikuwepo Saimu Gwao Online TV, TBC ilikuwepo, Star TV walikuwepo, walikuwa wakirusha mdahalo ule. Raha sana. Wachungaji wamechukua kibano cha mwaka, akijawahi kutokea toka dunia imeumbwa. Na mimi kabla ya hapo niliwaambia Waislamu wa ulimwengu mzima tufanye dua kwa ajili ya hili, na inshallah wale wote walioshiriki kutuombea dua basi Mwenyezi Mungu atawalipa siku ya Kiyama. Tuseme amin. La tatu, nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu, Mama Samia Suluhu, kitendo alichokifanya cha kuwaachia mashehe waliokaa gerezani miaka 9, juzi wametoka na wao. Mimi nilikaa mwezi tu kama sikosei, miezi miwili hivi. Wao wamekaa miaka 9 gerezani. Mama yetu kipenzi amewatoa, na yeye insha Allah tutamfanyia dua. Mwenyezi Mungu amuongoze katika uongozi wake ili nchi hii aiongoze kwa amani na salama. Tuseme amin. Ndio kishakuwa rais, mtu mwingine anasema mbona tunaongozwa na rais mwanamke? Ndiyo, kwa sababu nchi sio ya Kiislamu. Ingekuwa ya Kiislamu tungehoji, lakini sasa hivi tuacheni tu, twende na huyu mama yetu. Tuachieni mama twende naye. Wallahi amefanya jambo kubwa sana. Nilikuwa namsikia mtu mmoja aliyetoka jela anasikitika kwamba wamekaa kwa dhulma miaka 9 mingi, ujue miaka 9 watoto watatu. Yaani miaka 9 kama unakutana na mkeo miaka mitatu mitatu ni watoto watatu. Allah anasema wanyonyesheni watoto wenu miaka mitatu. Miaka 9 watoto watatu wameishia jela. Mtihani mkubwa sana. Na vile vile Waislamu lazima tutiane faraja kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini ya maumbile yaliyoumbiwa wanadamu. Mimi wakati nakuja, nimetoka barabarani nakuja hapa, mmewekewa barabara mpya hapa nakuja. Kuna vijana wengine hawana hata mpango wa kuja msikitini, Waislamu hawana habari kwamba kiyama kitatokea lini, hawana. Barabarani hapa, wallahi tena. Nyinyi Allah anayekutieni taufiki, Ijumaa ikifika basi mumuombeni Mungu nyie pamoja na sisi, Mwenyezi Mungu atufishe tukifanya ibada. Semeni amin. Hiki mnachokifanya ni kitu kikubwa kuliko chote. Sheikh kasema hapa, Sheikh kasema hapa, wengine wameshindwa kuja hapa, wanaenda kubeti. Na msimamizi wa betting mnamjua ni nani? Wameenda kubeti saizi Ijumaa. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiyatis salati min yaumil juma. Angalia Mwenyezi Mungu anavyoitukuza siku tukufu, siku ambayo itatokea kiyama. Na shekhe wakati nakuja nilikuwa nampata uzito wa siku ya kiyama, watu watakayekuja kuingizwa motoni baada yake Mwenyezi Mungu atawatoa wakapata pepo. Tuombe kwa Allah Mwenyezi Mungu atuharamishie kwenda motoni, tuseme inshallah. Moto wa Allah si mchezo. Moto wa Allah sio huu mnayopikia chipsi, sio. Moto wa Allah umekokwa miaka 3000.
Kwa Mungu siku moja ni miaka 1000. Umekuwa kwa miaka 3000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua kwamba wako wanadamu watakaokuwa kibri na jeuri. Wewe nipate hela kama anazopata Mwamposa atabaki mtu? Mie nipate hela kama anayopata Mwamposa abaki mtu? Wapi nitaacha kwenda mimi kwa ajili ya kutangaza dini ya Allah? Wapi? Nashindwa kwenda kwa sababu sina pesa. Kusema naweza, hela sina. Haya nafanyeje? Semeni nyinyi Waislamu. Allah anasema lipatikane kundi miongoni mwenu yenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Nyinyi wote hamwezi, nyinyi hamwezi kutoka kutangaza dini. Kwanza wengine mna roho ngumu nyie, mtapigana. Ndiyo tunatoka sisi sasa. Mimi naweza kukaa miezi mitatu sina hela, nakaa tu. Nikipata hela mwezi unayefuata naenda kutangaza dini, ikiisha narudi. Mpaka nipate tena ndio naenda. Lakini kazi hii lazima tuifanye kwa pamoja, na nataka nikuhakikishieni, hakuna atakayeinua mguu siku ya Kiyama kwenda peponi mpaka aeleze mali zake amefanyia nini, mpaka aeleze. Hakuna mtu atakayeenda peponi siku ya Kiyama mpaka aeleze elimu yake ya sekondari, elimu yake ya chuo kikuu, elimu yake sijui ya wapi ameifanyia nini. Sio umesoma kwa ajili ya elimu sijui bwana fedha sijui bwana nini. Allah anataka hiyo elimu hiyo aliyekupatia wewe, wenzio walikufa bila kuipata, wewe uliifanyia nini? Ndio maana mnaona wenzenu elimu zetu sisi tunazitoa kwa ajili ya Allah. Tuombeeni dua. Kuna watu tumesimama juzi tukaambia, jamani, sisi sasa hivi tumeanza kufanya midahalo, comparative religion. Mdahalo wa pale alikuja mpaka shehe wa mkoa, alikuja msemaji wa Ruvu Star yule sijui anaitwa nani, Masabwile, na yeye eti na yeye Msabato, naye alikuja. Kanisa lilijaa, walipigwa vitu wenyewe, wakawa wanakubali. Vijana wangu wanasema, nyinyi kila siku tutakufundisheni nyinyi, tunakufundisheni kila siku msalaba nyinyi. Yaani sasa hivi tunakufundisheni Kiswahili. Yaani Mungu anamtuma mtu aje kufa kwa ajili yenu nyie. Pigwa vitu vya maana. Watu wanakomenti tu, Ustaz Mazinge, Mwenyezi Mungu akupe afya, Mwenyezi Mungu Allah akupe janna. Yaani naanza kuniambia sijafa hapa, aya zinakuja tu. Wanasema umewafundisha vijana hao. Mniombee dua. Ya haya ndio alikuwa amebaki na mimi, ya haya kaondoka. Sijui baadaye nani anafuata. Usiseme mimi, inawezekana wewe unaniangalia. Unataka kusema wewe, mimi wapi? Na wewe vile vile. Eti nilivyosema sijui nani anafuata, wengine wamenong'ona labda wewe. Nani? Nani? Wewe hapo. Unafanya mchezo na kifo. Kifo si mchezo. Innaka mayitu wa innahu mayitun. Hakika yako wewe Muhammad ni maiti na wanayekufuata wote ni maiti. Wallahi watu hawataki kutoa mali zao kwa ajili ya kutangaza. Tena sasa hivi ukimwambia tu anakuambia wewe hiyo ni corona. Yaani tuache kutangaza dini kwa sababu ya corona yenu nyie.